Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika kipindi chako cha fiqh ya saum, tukiendelea kutaja sheria mbalimbali za ibada ya saum. Katika kipindi kilichopita tulisimama katika kipengele cha akili na masala mbalimbali yanayoambatana na kipengele hicho. Leo tunakikamilisha kipengele hicho, halafu tutaingia kwenye kipengele kingine insha Allah. Katika kipengele cha mtu kuwa na akili, kuna masala ya mtu akili zake zimeondoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya kuzimia. Al-ighma'u, kuzimia. Mtu kimetokea kitu chochote kile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kikamfanya azimie baada ya kuingia ndani ya saumu. Kwa mfano, nilipata alfajiri, nilipata mchana, nilipata saa ngapi? Kwa maana kwamba tayari alikuwa ashaingia kwenye ibada ya saumu, kuzimia kukampata katikati. Lakini kuna masala kwanza kwamba mtu amepatwa na huko kuzimia mwanzo wa wakati wa saumu tokea alfajiri, halafu akakaa akaendelea kuzimia hivyo mpaka magharibi, huyu saumu yake haijaswihi. Ile saumu aliyoinuia kwamba anaingia alafu tu akaingia akazimia, haitoswihi ikiwa mchana mzima amebaki kwenye ighma, kwenye kuzimia. Ama alizimia halafu katikati ya mchana, kwa maana kabla jua halijatua, hata saa 10 ni kwa lugha ya saumu bado itakuwa ni mchana, saa 7, saa 8, saa 10, akazinduka kidogo, akapata fahamu, huyu saumu yake itaswihi. Au anasema hata kama atazinduka kitambo kidogo tu kabla ya jua kutua, huyu saumu yake ya siku hiyo itakuwa imeswihi na atakuwa ameandikiwa amefunga. Kwa maana hiyo, hata ambaye atanuia saumu alafu akawa mzima mzima mpaka mchana akazimia akaendelea mpaka magharibi, huyu pia saumu yake itakuwa imeswihi, kwa sababu kuna kipengele cha mchana alikuwa na akili yake, anaifahamu ibada, ameihisi ile ibada. Kwa hiyo huyu naye vile vile itakuwa saumu yake imetimia. Ama mtu ambaye atakuwa akili yake imepotea kwa sababu ya kupigwa sindano ya ganzi, zile ile nusu kaputi, yani ile inaua mwili mzima, inamuua yani mwili wake wote unakuwa umekufa, hasikii kitu, haelewi. Kwa hii hali inatokea kwenye matibabu au wakati mwingine unaweza ukainusa hiyo bahati mbaya. Wanasema manzala aqluhu wa faqada wa'yuhu bisababi at-takhdir fa hukmuhu hukmu al-ighma. Mtu ambaye akili yake itaondoka kwa sababu ya hiyo takhdiri, kwa sababu ya nusu kaputi, hukumu yake ni sawa na hukumu ya mtu aliyezimia. Vile vile tulivyozungumza kwa mtu aliyezimia, ndivyo tunavyozungumza kwa mtu ambaye akili yake itaondoka kwa sababu ya nusu kaputi. Kwa maana kwamba kama atapigwa nusu kaputi asubuhi alfajiri, ikaendelea yo mpaka magharibi, bado amelala hajazinduka. Kwa mfano, inaweza kutokea kwamba mtu anaingizwa kwenye chumba cha operation mathalan, wakati anaenda kufanyia operation akachomwa sindano ile ya kumuua mwili mzima, lakini kabla hajachomwa ilikuwa pengine ni saa 10 usiku, saa 10 au karibu na alfajiri, mwenyewe akawa ashanuia saumu, akanuia saumu ndo akachomwa ile sindano, akazimia kwa hiyo sindano moja kwa moja mpaka magharibi, yani magharibi imeshaingia ndo anakuja anazinduka. Huyu saumu yake hii itakuwa haihesabiwi. Lakini ikitokea amepata kipindi hapa cha mchana akawa akili yake imerudi, basi huyu saumu yake itakuwa imeswihi kama tulivyozungumza kwa mtu ambaye amezimia. Kuna mtu ambaye anapoteza kumbukumbu. Mtu anaweza akapoteza kumbukumbu kwa sababu ya utu uzima au maradhi, haelewi kitu chochote. Hata ukimuuliza unatoka wapi hajui, huyu nani hapa hamjui, yani kapoteza kumbukumbu jumla. Huyu pia hata kama ana nguvu za mwili, huyu pia hana wajibu wa kufunga. Hiki ndio kipengele kinachohusiana na mambo ya akili, kwa masharti moja katika masharti ya kufunga, yani iwe ni lazima mtu kufunga awe na akili, na baadhi ya sheria ndogo ndogo zilizoko chini ya kipengele hicho. Halafu inakuja kipengele cha ukazi, yani katika masharti ya ulazima wa kufunga ni mtu awe yupo sehemu ambayo anaishi, sio kwao, sio lazima kwao, kwa sababu mtu anaweza kusema mimi kwa sababu mimi sasa hivi niko Sudani, huku sio kwetu. Sudani si ndipo unapoishi? Hata kama wewe ni Mkenya, ni Mtanzania, ni Mrundi, lakini Sudani si ndipo unapoishi na uko pale Sudani wakati ule Ramadhani inaingia, wewe ni wajibu wa kufunga. Ramadhani imeingia, wewe unaishi Burundi na uko Burundi, hapo Ramadhani inabidi ni wajibu kwako kufunga. Lakini Ramadhani inaingia hapo hapo ndani ya mji, ndani ya nchi ya Burundi mathalan, au Tanzania au Kenya au Uganda au wapi popote pale katika East Africa, katika kile kitongoji unachoishi haupo hapo, uko safarini. Wewe unaishi Dar es Salaam, lakini saumu inaingia, uko njiani unaenda Mombasa. Wewe saumu kwako sio wajibu kwa kipindi hicho ambacho uko safarini, kwa maana kwamba kinyume cha mkazi hapa ni msafiri. Na hapa ndipo yanapokuja masala ya mfungaji akiwa msafiri, ambayo inshallah tutaelezea katika sehemu yake tutakapofika. Jambo jingine ambalo ni katika masala ya masharti ya kufunga, ya ulazima wa kufunga, ni kwa upande wa wanawake. Mwanamke ili iwe kwake ni wajibu kufunga wakati Ramadhani imeingia, anatakiwa wakati ule awe yuko salama, yuko safi, hayuko ndani ya hedhi wala nifasi. Hedhi ni ile ada ya kawaida ya kila mwezi, nifasi ni ile ada inayopata kina mama baada ya kujifungua. Akiwa ndani ya kimoja kati ya hivi viwili haruhusiwi kufunga kwa wakati huo, na hata akifunga saumu yake haitokubalika. Tofauti na msafiri. Msafiri hana ulazima wa kufunga endapo itakuwa yuko safarini wakati saumu imemuingilia, lakini akifunga saumu yake itakubalika. Lakini mtu ambaye yuko katika hedhi na nifasi, sio tu kwamba huyo hana wajibu wa kufunga, haruhusiwi kufunga katika hali hiyo. Bibi Aisha alikuwa anazungumza wazi kwamba tulikuwa tunaamrishwa kulipa saumu zinazotupita tukiwa katika ada zetu, lakini tulikuwa hatuamrishwi kulipa swala zinazotupita tukiwa katika ada zetu. Maana yake ni kwamba walikuwa hawaruhusiwi kufunga, ndio maana wakaambiwa walipe baadaye. Sasa wanasema kwamba yushtaratu liwujubi sawmi ala almar'ati taharatuha min dami alhaidhi wan nifas ala alijma' au nakala alijma' ala dhalika Ibn Hazm wan-Nawawi wash-Shawkani. Yani mwanamke akiwa katika ada yake si wajibu kwake kufunga, na hilo jambo wamekubaliana wanawachuoni wote. Sasa hapa kuna sheria ndogo ndogo tuziangalie zinazohusiana na kipengele hiki. Kipengele cha kwanza, kuna swala la kulipa. Mwanamke ambaye ataacha kufunga kwa hedhi au nifasi Ana wajibu wa kufunga kuja kulipa hizo siku zilizompita ndani ya hali hiyo pale hali hiyo itakapomalizika. Ama swala la kujizuia, mwanamke wa Kiislamu aliyepata hedhi katikati ya mchana au nifasi, je, mwanamke huyu ana wajibu wa kujizuia asile mpaka jioni? Kwamba yeye ameamka amefunga, yafika saa 7 toba mambo yameharibika. Je, abaki bila kula au anaruhusiwa kula? Anasema hapo kwanza kipengele hiki maana yake kwamba saumu hii itakuwa imeshaharibika. Hiyo saumu aliyotoka nayo kuanzia asubuhi mpaka wakati huo, ikitokea tu hedhi tayari saumu yake imeshaharibika, na hapa anaruhusiwa mwanamke huyu kula, sababu haruhusiwi kufunga. Lakini sasa kinyume chake, alikuwa na hedhi mchana au kuanzia asubuhi alivyoamka akapiga chai yake vizuri, inafika mchana hedhi inakatika. Je, huyu atajizuia asile tena mchana akamilishe bila kula? Anasema pia hii kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, ana wajibu hana wajibu wa kujizuia mchana wote, na haya ndiyo madhehebu ya Imam Malik na Imam Shafi'i, na pia kuna riwaya ya Imam Ahmad katika masala haya. Imam Shafi'i na Imam Malik na riwaya moja katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal wanasema kwamba mwanamke huyo halazimiki, la yalzamuha imsakun baqiyatun nahar, halazimishwi kujizuia mchana wote, kwa maana kwamba ataendelea kula mwenyewe akijisikia kula, kwa sababu hii ruhusa ni ya kisheria. Kauli ya pili kwamba yalzamuha al-imsak, ni wajibu ajizuie, kwa sababu udhuru tayari ushakwisha, inabidi ajizuie asile, amalize bila kufunga, aheshimu mchana wa Ramadhani. Na msimamo huu ni madhehebu ya Imamu Abu Hanifa na kauli moja katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, na wameichagua baadhi ya wanaochuoni wa zama zetu hizi kama vile Ibn Baz na wengineo, kwa maana kwa mwanamke hedhi ikikatika mchana anatakiwa kile kipande kilichobaki cha mchana asile. Lakini yule ambaye hedhi imemtokea mchana, saumu imeharibika na anaruhusiwa kula. Katika masala haya ya hedhi na nifasi, kuna masala ambayo yanazungumzwa sana. Je, mwanamke wa Kiislamu anaruhusiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutumia vidonge ili kuzuia hedhi isije, ili afunge mwezi wake mzima bila kukatika? Wanawachuoni wanasema inaruhusiwa. Inaruhusiwa kutumia dawa iliyo halali iliyothibitishwa na madaktari kuwa haina madhara kwa mwanamke ili aweze kufunga mwezi mzima bila kukatika. Inaruhusiwa kwa masharti hayo mawili. Sharti la kwanza, dawa yenyewe iwe ni ya halali, isiwe tena hapa unaambiwa ukila kipande cha nyama ya mbwa, tena mbwa mwenyewe awe asiwe amechinjwa, kitu kama hicho. Hiyo dawa ya haramu hairuhusiwi. Dawa ni ya halali, lakini kwa kawaida yake mtu anayetumia kuna madhara fulani yanatarajiwa kumpata kwa mujibu wa madaktari walivyoichunguza hiyo dawa. Huyo naye pia hairuhusiwi kutumia dawa hii. Kwa hiyo masharti haya mawili lazima yakamilike katika dawa za kuzuia hedhi. Lazima iwe ni ya halali na lazima iwe haina madhara. Sasa utajua kama ziko dawa ambazo hazina madhara. Naam. Sharti jingine katika masharti ya kusihi ya wajibu wa kufunga ni alqudratu ala saum, ni kuiweza saumu. Kuna watu wengine Muislamu amebaleghe, ana akili, kama ni mwanamke hayuko kwenye hedhi wala nifasi, lakini kwa afya yake, sio kwa maana ya ugonjwa, yeye haiwezi swaumu. Kwa mfano anaweza kama mtu mzima, asema yushtaratu liujubi sawmi alqudra walistitaa alayhi, yani ni sharti katika ili upatikane ulazima wa kufunga kwa mtu awe anaiweza hiyo saumu. Kwa maana kama haiwezi ataingia katika hukumu nyingine. Ndio wale watu wazima, kuna watu wazima ambao akili zake ziko timamu, hana matatizo yoyote, lakini kulingana na umri wake hawezi kufunga huyu, lau atafunga huyu anaweza akafa. Lakini hapa pia yanakuja masala ya watu wanaofanya kazi ngumu. Na watu huwa wanauliza, kwa mfano bwana, sisi wachimba madini migodini huku bwana, bila kula haiwezekani, sasa mwezi wa Ramadhani tutafanyaje? Au wengine bwana, sisi tutatengeneza barabara, tutapasua mimawe. Basi limradi kila mmoja anazungumza mazingira ya kazi yake iliyokuwa ngumu. Hairuhusiwi au ni wajibu wa mtu mwenye kazi ngumu kuendelea kufunga kama wanavyofunga watu wengine. Sababu kazi sio udhuru wa kuiacha saumu. Ni wajibu kwake kuifunga saumu, wala haruhusiwi kuiacha. Lakini sasa kuna kuja masala kazi, huyu bwana wajibu afunge pamoja na kazi yake ngumu. Sawa, amefunga, amechapa kazi, inafika saa 6 anakufa. Yani njaa imemzidia kiasi ambacho akiendelea na saumu ile atakufa. Huyu anaruhusiwa kufungua na kuja kuilipa siku nyingine. Sio kwa maana kila siku asubuhi akiamka tu anapiga maandazi. Ataruhusiwa kufungua pale tu itakapotokea hali kwamba sasa saumu haiwezi. Ndugu zangu ambao walikuwa siku zote mnauliza hili swali kwamba sisi tunafanya kazi ngumu, tunafanya kazi ngumu, masala ni hayo. Huruhusiwi kuacha kufunga. Lakini ikitokea umeifunga saumu imefika taimu fulani sasa, tia maji tia maji kama wanavyosema kwamba ukifanya mchezo watu wakikuacha utakwenda hapo, itabidi uletewe chakula ule, kwa sababu hata mtu ambaye hayuko kwenye kazi ngumu, yuko katika shughuli zake za kawaida, akafunga, ikafikia wakati saumu ikamzidia kiasi ambacho sasa huyu akiendelea atakufa, pia huyu anaruhusiwa kula. Kwa hiyo wewe utaingia katika udhuru huu, na wala sio udhuru wa kazi ngumu. Utaingia kwenye udhuru kwamba huyu hii saumu haiwezi, na asubuhi unatakiwa ukiamka uamke na saumu. Na kipengele cha daku, ndugu zangu, watu wengi wanakifanyia upuuzi, lakini kipengele cha daku ni kipengele muhimu sana katika ibada yetu ya saumu, na kinaweza kikamsaidia mtu sana katika masala haya yanayozungumzwa ya kazi haya, kwa sababu kuna watu mtu anakula daku saa 6 za usiku, saa 6 afa analala mpaka saa 12 au saa 11 ndo anaamka. Sasa wewe saa 11 ndo umeamka, umekula jana saa 6 usiku. Wewe swaumu hii, yani chakula hiki kinakusaidia nini tena kwenye mwili? Maana kwamba hiki chakula kimeshaisha kwenye mwili, yani nguvu zako kama saa 3 4 tukwisha. Sasa kama unafanya kazi ngumu na chakula umekula jana saa 6 usiku, ni ngumu sana kuendelea kuwa na nguvu. Lakini piga hesabu, adhana ya alfajiri ile adhana ya pili inaadhiniwa saa ngapi? Adhana ya alfajiri ile adhana ya pili ambayo ndio watu wanatakiwa wajizuie kula inaadhiniwa saa 11:30 mathalan. Kwa mfano wewe saa 11 kamili wewe anza kupiga daku lako, piga daku la nguvu. Ukishamaliza hapo, nenda kapige mswaki, chukua udhu, nenda zako msikitini. Ukishamaliza kuswali, nenda zako kazini, uone kama utashikwa na njaa wewe. Hata kama unafanya kazi ngumu namna gani. Chakula unakula saa 11, saa 11 si asubuhi.
Nenda zako kazini. Na hizi fiqhi watu wanazopeana kwamba eti ukiamka na saumu hautakiwi wewe unacheua, hautakiwi wewe sijui uwe umeshiba. Nani kasema maneno haya? Wewe Mtume anatuambia tucheleweshe daku, tena ndio bora, na mpaka watu wakaombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaochelewesha kula daku. Maana yake ni kwamba uamke, mwili una chakula, mwili una nguvu, uweze kufanya shughuli zako. Lakini watu wakaja na fiqhi ya kishaitani hii kwamba eti ukicheua tu saumu huna, au ukiamka tumbo limejaa saumu huna. Hii mmembona nani? Sasa hii si sahihi jamani. Ili mradi tu kuwa makini na time. Wakati unakula daku lako, hakikisha unakula daku time ambayo bado inaruhusiwa kula. Kuna watu kuna visa vinaelezwa kwamba mtu amelala akapitiwa na usingizi, alivyoamka akaacha kufungua madirisha. Alihisi kwamba sasa hivi asubuhi ishaingia, lakini ili asipate uhakika akakosa kula daku, madirisha anayaacha yamefungwa vile vile, anaenda kuchukua chakula, anapiga kwanza mpaka amalize, alafu ndio anakuja kufungua madirisha. Huku nkujidanganya. Unatakiwa upate uhakika kwamba uko wakati gani, bado uko sehemu ya usiku, usiku ule kwa maana usiku wa saumu, sio usiku kwa maana ya usiku, kwa sababu ukizungumzia usiku katika istilahi ya usiku na mchana unaweza tukakorogana, kwa sababu wengine saa 6 ya usiku ikishaingia na dakika moja inakuwa tayari ni asubuhi. Sasa sisi tuzungumzie istilahi hii, sisi tunazungumzia istilahi ya saumu. Usiku katika saumu maana yake nini? Ni kabla ya adhana ya pili ya alfajiri. Adhana ya pili ikiwa bado haijafika, maana yake wewe uko ndani ya usiku, unatakiwa, unaruhusiwa kula. Kwa hiyo ukishakula ukimaliza, nenda zako msikitini, nenda kafanye shughuli zako. Kwa ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, swala la daku tusilifanyie mchezo. Na tukilifanya vizuri ili swala la daku, haya maswali ya kwamba mimi nafanya kazi ngumu, mimi sijui nafanyaje, yatakwisha. Kwa sababu wako watu wanafanya kazi ngumu na wanafunga, lakini watu wale ambao wanafuata utaratibu alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada hii ya saumu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jitahidi kuyafuatilia haya ya sheria ili uweze kuitengeneza saumu yako. Kwanza, saumu yako iwe sahihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kupata kulilia huo mlango wa kukubaliwa amali yako, sababu amali lazima kwanza iwe sahihi, ndiyo sasa utafute mlango wa kukubaliwa. Muombe Mwenyezi Mungu nikubalie amali yangu. Kwa hiyo ili ibada zetu ziwe sahihi lazima tuzifanye kwa utaratibu ulioelezwa katika sheria. Jambo la pili ni swala la kuifunga saumu huku afya yako imehifadhika. Isiwe unamaliza saumu mgonjwa kwa sababu ya kuacha kula. Hapana. Kweli unatakiwa upunguze kula, sio kwa maana pia Ramadhani sasa ni sehemu ya watu kushindana kula. Punguza kula ili mwili upate afya vizuri, kwa sababu moja katika hikma za saumu ni miili yetu kupata afya kwa kufuatia swala hili la kufunga. Japokuwa inatakiwa ifahamike kwamba si watu wote wanaweza kupata afya kwa ibada ya kufunga. Kuna watu wengine wana magonjwa ambayo kufunga inaweza ikawa tatizo kwake, na hawa ndio ambao wametajwa katika Qur'ani kwamba yoyote atakayekuwa safarini au akawa ni mgonjwa basi afungue, atakuja kufunga siku zijazo. Ni wale watu ambao wana ugonjwa ambao unaweza ukamletea matatizo kwa akiwa amefunga. Kwa hiyo tuyafuatilie haya mambo ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kutengeneza ibada zetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya tunayozungumza katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tunapokosea na atupe taufiki ya kuyafanyia kazi yale ambayo ni sahihi. Tukutane katika kipindi kijacho, tuendelee kukumbushana ibada ya saumu na sheria zake. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.